Miss Tanzania mwaka 2006 mwanadada Wema Sepetu anaendelea kuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii ya Kitanzania kutokana na hichi ambacho anaendelea kukifanya pia kwenye maisha yake. Ni wazi kwamba Wema Sepetu sasa hivi jina lake maarufu ni Chimama, kwa maana ya kwamba yupo na Chibaba Whozu. Na hapo mwanzo Whozu mpenzi wake alikuwa ni mwanadada Tunda ambaye pia walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Lolah. Sasa maisha ya Whozu pamoja na Wema Sepetu ni mazuri na ni mfano wa kuigwa kutokana na kile ambacho Wema Sepetu anamuofa Whozu kwa malezi ya mtoto wake. Ni nadra sana kwa maisha yetu ya Kiafrika hususan nchini kwetu Tanzania kumuona mama wa kambo anakuwa na upendo wa dhati kwa mtoto ambaye alizaliwa na mwanamke mwingine ambaye ni mke aliyezaa na mume wake au mpenzi wake. Mara nyingi huwa chuki ndo huwa inatangulia pale mbele, lakini kwa Wema Sepetu kidogo imekuwa tofauti kutokana na hichi ambacho anakifanya kwa mtoto wa Tunda na Whozu ambaye anaitwa Lolah. Kupitia ukurasa wa Instagram kuna posti ambayo Wema Sepetu ameshare na Watanzania, na tunatambua kwamba Wema Sepetu ni kioo cha jamii, ni mfano wa kuigwa, ni mtu mwenye followers wengi. Kwa hiyo kitu ambacho akikiweka kwenye official page yake ya Instagram lazima kitawafikia watu wengi. Lakini good news ni kwamba ni kitu positive na ni kitu ambacho kinakuja kuiaminisha jamii kwamba kila kitu kinawezekana hapa chini ya jua. Kupitia posti ambayo ameiposti, kuna video inamuonesha mtoto wa Whozu Lolah akiwa nyumbani kwa Wema, lakini anaendelea tu na maisha vizuri kabisa na anafurahia kile ambacho anakipata pale nyumbani. Sasa kwenye caption hapa ndio kile kitu ambacho kimeibua story na kumake headlines kwa watu mbalimbali. Wema Sepetu ameandika kwamba apenda tu kutamka huyu ni mswiti wangu mimi, no matter what, my own true baby I never had. Akaweka na emoji pale, alafu akaandika always and forever, Lolah wa mama, mama Chimama. Then akamtagi pale Lolah, afu akaandika pia mswiti wa mama Chimama, hello world. Hapa ni wazi tu kwamba Wema Sepetu ana utaarifu umma wa Tanzania na dunia kiujumla kwamba watambue kuanzia sasa na hata hapo baadaye hata milele, mtoto wa Whozu pamoja na Tunda pia ni mtoto wake, na anatambua kwamba ni mtoto wake na ataendelea kuwa mtoto wake, haijalishi kitu gani, yeye ataendelea kumpenda Lolah na atamlea kama mwanae. Ukija kwenye comments hapa Tanzania, Watanzania pia wamefurahishwa na hichi ambacho Wema Sepetu amekifanya. Na iona comment hapa ya Aunt Ezekiel, yeye ameandika kwamba mama Chimama, ew, sawa Lolah Chamadeko, then akaweka na emoji za vicheko pale nikuonesha watu kwamba amefurahishwa na hichi ambacho Wema Sepetu amekiandika. Kamanda Mzee Mkavu ameweka emoji za makopakopa kuonesha pia amependa huu ujumbe wa Wema Sepetu. Lakini pia naona comment nyingine hapa imeandikwa kwamba hebu mwache mtoto wa Tunda, umemuibia mwanaume wake na mtoto unataka kumuiba. Hii ni comment pia nyingine ya Mtanzania ambaye amekuja kuiandika hapa kwenye page ya Wema Sepetu. Lakini pia kuna comment nyingine hapa, huyu ameandika kwamba anayempenda Chimama na Chitoto gonga like hapa. Huyu pia anaonekana huyu ni fan wa Wema Sepetu. Wewe pia unaweza ukatuambia kwenye comments hapo kufuatia hichi ambacho Wema Sepetu amekiandika kwenye mtandao wa Instagram. Mtoto wa Whozu pamoja na Tunda ni mtoto wake, na haijalishi kitu gani wala nini, ataendelea kuwa mtoto wake forever and forever. Mimi ni Mosha Prasa, hakikisha pia umesubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media kwa ajili ya kupata updates nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.